Karibu tena. Profesa Bethwel Allan Ogot ameombolezwa kama mwanahistoria mashuhuri aliyetambulika kote ulimwenguni kutokana na kazi yake na vitabu alivyochapisha. Profesa Ogot aliwahi kuwa naibu chansela katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Alifariki tarehe 30 Januari mwaka 2025, wengi wakimsifia kama baba na babu mpenda watu na aliyebadilisha maisha ya wengi na kuchangia pakubwa sekta ya elimu. Safina Achieng alihudhuria ibada ya kumpa mkono wa buriani na hii hapa taarifa yake.
Ni ibada iliyoshuhudia mchanganyiko wa hisia, uzito wa kifo cha mwanahistoria mashuhuri Profesa Bethwel Allan Ogot ukiwa dhahiri. Familia, jamaa na marafiki wakiungana Alhamisi kumwomboleza Profesa Ogot, wakimtaja kama msomi na mwandishi wa vitabu tajika.
We're saying kwaheri to an institution. I cannot think of a greater historian, not just in our country, but in our region.
Through his intellectual prowess and many years of research, he has left an indelible, indelible mark in the literature space and secured a seat in the pantheon of great historians.
Profesa Ogot aliyefariki tarehe 30 mwezi Januari mwaka wa 2025 alishikilia nafasi nyingi muhimu katika baadhi ya vyuo vikuu nchini, ikiwemo Chuo Kikuu cha Nairobi alipochaguliwa kuwa naibu chansela wa idara ya masomo.
Professor Bethwel Allan Ogot's legacy is not only one of scholarly distinction, but also of transformative influence on the University of Nairobi and in turn the university's impact on his own intellectual journey.
Kando na weledi wake katika sekta ya masomo na utafiti, Profesa Ogot alikuwa baba na babu aliyeenziwa na familia yake.
He was a father who loved his children, did the best for his children, his grandchildren, his great-grandchildren, until the last day of his life.
I know now you are watching me with Mom, and as I said, I will not cry. Aluta continua.
Profesa Ogot atazikwa nyumbani kwake katika eneo la Yala, kaunti ya Siaya, Jumamosi. Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.